Asante sana ndugu yangu mwandishi wa habari. Hilo swala kama lipo, watu wanalisema hivyo, tulishalisikia lipo, lakini mimi binafsi kama mwakilishi wa mheshimiwa mbunge, tunapotekeleza miradi ya maendeleo ni utekelezaji wa ilani. Ilani ile inaeleza wanaoenda kuitekeleza ni akina nani. Kwa hiyo hicho ni kipengele tu, ni kama sasa na Biblia, mtu akisoma mstari mmoja anaweza sielewe maana yake, lakini ukisoma mstari mmoja mwanzo mpaka mwisho utaelewa maana yake. Ilani ile ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani inatengenezwa, inaenda kufanya makubaliano na wananchi ikiwaeleza itafanya nini ili wananchi wakiamini chama husika. Baada ya wananchi kuamini, ile ilani inakabidhiwa kwa wananchi wale ambao wanakuwa wamejitokeza kugombea na wamepewa ridhaa ili kuwawakilisha wananchi wenzao kama Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani. Na wanapoenda kutekeleza, ndio maana uchaguzi mkuu wanachaguliwa ni viongozi wakubwa wangapi? Ni watatu, ni Mheshimiwa Rais, mbunge na diwani. Kwa hiyo wanaotekeleza ilani ni viongozi wote watatu. Kwa nini rais anasemwa? Sisi, mimi binafsi, mimi ni muumini wa dini ya Kikristo. Kabla ya kuundwa serikali za wanadamu, zilikuwepo serikali za kidini, ndio zilikuwa zinaongoza ulimwengu. Wakati zilipokuwa zikiongoza ulimwengu, wananchi walikuwa wanaelekezwa namna njema ya kumcha Mwenyezi Mungu, walikielekezwa na viongozi wetu wa kidini. Lakini kwa sababu ya ile kukingiuka au yale mapungufu ya kiubinadamu, binadamu waliendelea kuwa na mapungufu. Walipoendelea kuwa na mapungufu, Mungu akawezesha binadamu kuwa na akili ya kuunda serikali za binadamu, serikali ambazo ziliunda mifumo yake ikiwa na uelekeo ule ule wa serikali zile za kidini au za kimungu. Kwa hiyo ukiangalia hata mfumo wa uundaji wa serikali hizi za binadamu unafanana ule ule serikali zile za kidini. Sasa Mheshimiwa Rais anaposimama kule ana wasaidizi wake. Ni sawa na leo. Leo hii ukienda utakuta kanisani katekista ameshika Biblia. Biblia ile ambayo ina amri zile 10 za Mwenyezi Mungu ambazo ameahidiana na watu wake. Utamkuta padri anazo, askofu anazo, anayo ile. Lakini wale viongozi wetu wa kidini watatuhubiria. Ukiwa na kama una shida utaenda kufanya maombi wakuombee, au kama ni Waislamu wenzetu wakusomee dua. Wanapokusomea dua, unapofanikiwa unamshukuru aliyeleta ni nani? Aliyekuponya ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Lakini je, Mwenyezi Mungu ndio alienda akakupiga magoti kwake akuwekee mkono wake? Au ni nani alipata mwakilishi wake ambaye ni nani? Ni kiongozi wa kiroho. Kwa hiyo unapoponywa unamshukuru nani? Mwenyezi Mungu, kupitia kwa nani? Kwa yule kiongozi. Sasa unapoenda kumshukuru kiongozi, unapokwenda na sadaka au una zaka au una zawadi kwenda kutoa shukrani, unampa nani anakula? Anayekula ni mchungaji au ni shehe? Kwa niaba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa ni kwa nini aliyewezesha ni mchungaji, aliyekuponya ni mchungaji au ni Mwenyezi Mungu? Ni Mwenyezi. Kwa nini kumpa Mungu akala? Sasa Mheshimiwa Rais anasimama kwenye nafasi yake, shukrani pekee za kuwapa hawa ambao wamesaidia miradi hii itekelezwe kama mbunge, ndio kama vile ulimletea mchungaji kuku akala, ukampa mbuzi ukatoa sadaka kwake akala kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ile ni maneno tu watu wametohoa kwa namna ya kutaka kuharibu yale mambo mazuri ambayo yamefanywa na wawakilishi. Ni kweli Mheshimiwa Rais ndio anatekeleza, ndiye anayewezesha, lakini aliyeenda kusema msemaji, kwa sababu anapoteuliwa mbunge, diwani, si kwamba anatoa fedha yake mfukoni au rais anatoa pesa yake mfukoni ili ije itekeleze miradi ya maendeleo. La hasha. Anachokifanya Mheshimiwa Rais ni kukusanywa kwa kodi za wananchi kwenye kapu moja, halafu anagawia kutokana na uhitaji kama jinsi sera zinavyosema na ilani inavyoelekeza. Kwa hiyo rais anawasukumia waheshimiwa wabunge, wabunge wanawapa madiwani, miradi inatekelezwa, madiwani wanasimamia. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, kwa maneno hayo yanayosema kwamba Mheshimiwa Rais ametekeleza peke yake, hapana. Ilani ingekuwa inasema anayekuja kutekeleza ni rais peke yake, haisemi hivyo. Na uchaguzi huu mkuu tumekuwa tunamchagua rais peke yake, lakini tunawachagua viongozi mafiga matatu: Mheshimiwa Rais, mbunge na diwani. Kwa mradi unapotekelezwa, ametekeleza mbunge, ametekeleza diwani, ametekeleza Mheshimiwa Rais. Rais tu ni kwa sababu yeye ndiye mwenye Rungu kubwa, ndio last say, ndiye anayegawa na kutawanya kwamba hiki kiende kule kutokana na uhitaji wa watu. Kwa hiyo miradi hii haitekelezwi na rais peke yake, inatekelezwa na Chama cha Mapinduzi na wawakilishi walioaminiwa na wananchi kwenda kuwaletea miradi ya maendeleo.